Mgogoro wa baada ya uchaguzi wa mwaka jana unaonekana kutoisha hivi karibuni, kwani huu ndio mkondo mpya ambao ameuchukua kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
We demand that the Kenya Kwanza government resigns as it has neither the mandate nor the ability to govern the country. Sitaki mambo ya handshake. Nakuta kuna handshake hapo.
Huku akiyataja madai ya rais kuwa kulikuweko na njama ya kumuua Chebukati kama kuropokwa kusikoendana na hadhi ya urais, kiongozi huyu wa upinzani amemtaka rais kutoa ripoti kwa polisi iwapo ana ushahidi.
Mambo kama haya haiwezi kusema na rais wa taifa ati fulani alikuwa anataka kuua fulani. Hakuna mtu ambaye alipanga njama. Kama yeye ana ushahidi, angepeleka kwa polisi, polisi wafanye uchunguzi, wale watu washikwe. Lakini hakuna kitu kama hiyo. Ilikuwa ni siasa, ilikuwa ni siasa. Hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba Ruto hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya. Rais hawezi kuropoka namna hiyo.
Odinga pia ametangaza kuwa upinzani hautokubalisha kuweko na kura mwaka 2027 iwapo makosa yaliyotokea mwaka jana hayatotatuliwa.
There will be no 2027 mpaka tusafishe uchafu ya 2022. Na hiyo there are no two ways about it. We will stand firm, we will defend the right of our Kenyans. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu.
Sasa mkutano unaofuata ni katika uwanja wa Jacaranda Jumapili ijayo, ambapo Odinga atatoa maelekezo zaidi kwa wafuasi wake. Ila kwa sasa upande wa upinzani umetangaza paruwanja kwamba hawamtambui William Ruto kama rais wa Kenya. Na sasa macho yote yameelekezwa kwa rais kuona ni msimamo upi atakaochukua kulingana na matamshi haya. Benjamin Musyimi, Runinga ya Kweli TV, Nairobi.